Everest Nyawawa ni daktari bingwa wa upasuaji wa moyo. Tulimpokea Mheshimiwa Lucas Sereri takriban wiki 2 zilizopita. Baada ya kupokelewa, alifika hapa akiwa na tatizo la kushindwa kupumua na kuishiwa nguvu. Kwa mara ya kwanza alipokelewa kupitia wenzetu wa cardiology ambao baadaye walimfanyia kipimo kwa kutumia mtambo wa cath lab. Baada ya kufanyiwa kwa kutumia mtambo wa cath lab, alionekana mishipa yake ya moyo, mishipa ya damu inayopeleka damu katika misuli ya moyo ilikuwa imeziba. Mishipa mitatu yote ilikuwa imeziba. Jitihada zilifanyika, akapewa dawa, akastabilize. Baada ya hapo sasa sisi upande wa upasuaji tukaona kwamba tumfanyie upasuaji wa moyo chumba maalum ICU. Baadaye tulimuingiza theater siku ya tarehe 20, tukamfanyia upasuaji wa moyo. Upasuaji wa moyo ulihusisha kutoa mshipa mmoja ambao uko kushoto mwa kifua na mshipa mingine tuliitoa upande wa mguu wa kushoto. Baada ya hapo usimamisha moyo. Tuliusimamisha moyo kwa kutumia mipira maalum na kutumia mashine ya upasuaji wa moyo tunaita cardiopulmonary bypass machine. Tuliunganisha mishipa ya damu. Baada ya hapo moyo ukaenda vizuri, ukaanza kupiga vizuri, shida ya kuchoka aliyokuwa nayo ikawa imeisha. Mgonjwa tulimrudisha katika chumba cha wagonjwa mahututi ICU, ambapo alikaa kwa muda wa siku 3 akiwa chini ya uangalizi maalum. Lakini siku ya tatu ile alikuwa amesha stabilize, alikuwa anaendelea vizuri, tukamrudisha wodini. Mpaka hivi sasa ninavyosema ana siku kama 6 toka atoke chumba cha ICU na mgonjwa anaendelea vizuri. Tunategemea kumruhusu kati ya siku 2 au 3 zijazo. Upasuaji tuliomfanyia unaitwa tunaita coronary artery bypass graft kwa lugha ya kitaalamu, lakini kwa kuielezea kwa Kiswahili ni kwamba tunaunganisha mishipa ya damu kubypass sehemu ambazo zimeziba za moyo. Upasuaji ule ni wa kupandikiza mishipa ya damu kwenye moyo. Tunaivuna kutoka kwenye miguu na mshipa mmoja tunauvuna kutoka kwenye kifua upande wa kushoto, na tunapandikiza. Tunazibypass sehemu ambazo zimeziba za mishipa ya damu ya moyo. Upasuaji ule ulichukua takriban masaa 5, na baada ya hapo mgonjwa alirudishwa ICU. Baada ya masaa kama 6 alikuwa tayari amepata ufahamu wa kutosha.
Kwa majina yangu naitwa Lucas Lumambo Sereri, nina umri wa miaka 60, mkazi wa Nzega, wilaya ya Nzega, iko katika mkoa wa Tabora. Mimi nilikuja kwa ajili ya shughuli zangu tu za kawaida, sikuwa najua ninaumwa. Nikafika salama, nikalala salama, lakini usiku wa manane wa tarehe 12 mwezi wa 7 nikasikia hali ambayo sio ya kawaida. Moyo unapata kichomi. Ni ugonjwa ambao sikuwahi kuupata wala kuuelewa kabla. Vichomi vikali sana kwenye upande wa moyo, upande wa kushoto kwenda kulia, na mara nyingine naumia mpaka mgongoni. Kwa sababu ilikuwa ni ugonjwa mpya, nikajitahidi usiku ule kwenye saa 7, saa 8 kwenda saa 9 nijihudumie mwenyewe kwa huduma ya kwanza, kunywa maji, kukaa, lakini hapakaliki, hapalaliki, Nikisimama ni vibaya. Ilipofika saa 9:10 nikaona niende hospitali ambayo iko karibu ya Mnazi Mmoja, maana nifikia hotelini. Nikaenda hospitali ya Mnazi Mmoja, nikawaelezea. Walipopima wakanipima kipimo cha pressure, wakaikuta ipo pressure 170 kwa 120. Waliponiuliza nikasema mimi ndio mara yangu ya kwanza. Kwa kweli mimi, ndugu wananchi, sijawahi kuugua toka nizaliwe, sijawahi kulazwa. Hii ndio mara yangu ya kwanza kuugua na kulazwa katika hospitali hii kubwa. Fika pale Mnazi Mmoja alipopima, mganga akaniandikia dawa. Nimefika kwenye saa 10, saa 10 asubuhi hiyo. Lakini akaniambia sasa asubuhi hii unapata wapi dawa? Maana dawa pale hazikuwepo. Akanishauri kwamba basi kukicha ununue dawa, naonekana una pressure. Lakini nikapiga kwa ndugu zangu ambao wako Dar es Salaam, wakaniambia haiwezekani, inatakiwa uje Muhimbili. Sasa na mimi Muhimbili nilikuwa naijua kwa ajili ya mlolongo mrefu na kulazwa, nikasema Muhimbili tena. Lakini wakanilazimisha kwenye saa 12 nikawa nimefika Muhimbili. Muhimbili nao wakachukua vipimo, alipochukua vipimo vya ECG nadhani, ikaonekana nina tatizo kwenye moyo. Ndipo walipowasiliana na Jakaya Kikwete. Watu wa Jakaya Kikwete walipokuja wakaniambia, bwana, kwa vyovyote vile inatakiwa sasa hivi tukupeleke hospitali yetu ya Jakaya Kikwete, iko hapa karibu, kwa ajili ya vipimo zaidi na huduma. Nikawaambia sikuwa na maandalizi yoyote ya pesa, sina maandalizi yoyote ya kitu chochote, itakuwaje? Wakanishawishi sana sema kwamba hapa hatukuruhusu hata kushuka ukae kwenye wheelchair, ni hospitali Jakaya Kikwete. Pesa inatafutwa, lakini maisha ya mtu huwezi kuyatafuta. Basi kwa sababu walikuwa wamesha kuwepo ndugu zangu na marafiki zangu, jamaa zangu wengi tu, wakanishawishi. Mimi nilikuwa na wasiwasi sana kwamba sasa tatizo la moyo limetokea wapi, ambapo ni mara ya kwanza sijawahi kuugua na yeye. Kwa hiyo wamenileta kwa wheelchair kutoka hapo Muhimbili, sio mbali sana, kuja hapa Jakaya Kikwete. Na nilipofika tu nilipata mapokezi makubwa sana, tena ya mkurugenzi mkuu mwenyewe, sijui habari alizipata wapi, mkurugenzi mkuu mwenyewe na watu wa theater na hivi. Nikasema sasa leo ndio kazi. Wakanipokea, wakanipeleka wodini. Wodi yenyewe sio wodi hasa kwamba nimelazwa, ni katika matayarisho kwamba lazima ufanyiwe upasuaji. Sasa mimi nawaambia jamani, mimi nafanyiwa upasuaji, mbona sina hela? Wakasema hela inatafutwa, kwa hali ulionayo hatuwezi kukuruhusu hata hatua moja utembee peke yako, lazima uende kufanyiwa upasuaji. Na upasuaji wenyewe ni rahisi tu, wala hulali, unakuwa macho, unakuwa unaangalia, unaona. Lakini tukishindwa hapo, kama shida ni kubwa zaidi, tutakuja kwenye hatua ya pili ya upasuaji mkubwa. Sasa kwa sababu jamaa zangu, rafiki zangu na ndugu zangu walikuwepo, nikaenda. Kwa kweli nilikuwa na hofu, kwa naogopa kweli kwamba upasuaji huu wa namna gani. Wakanipeleka pale, nilisaini, kanipeleka nikaingia humo ndani, nikakuwa na mapokezi makubwa ya ajabu. Utadhani watoto mapacha. Wale niliokuta reception, wale niliokuta si ndio wale wale, usikumbuki. Lakini walinipokea vizuri sana. Na ajabu hata mkurugenzi mwenyewe mkuu nilikuta tena yuko kule. Wakanipokea, wakanielekeza. Alafu kitu kingine cha ajabu hapa, wanakueleza kila kitu watakachokifanya. Watachoma sindano wanakwambia, watapasuaje watakwambia, watakataje mguu wanakwambia, chochote watakachokifanya wanakwambia.
Basi nikawa na utayari, kaingia kwenye hicho chumba cha theater, akawa ameniandaa. Nilikuta mwingine yupo ndani naye akatoka tena anasema tu, mtu mzima tu kama mimi, akatoka pale yuko vizuri tu kwenye kitanda, lakini kwa sababu nilikuwa kwenye kitanda basi, lakini akawa anasema tu, anazungumza. Na mimi nikaingia, kanibadilisha nguo, nimeingia, nimelala kwenye kitanda, ninaangalia hiyo mitambo walionayo. Wakanambia kuna mshipa ambao unapatikana kwenye mguu wa kulia. Na waliwauliza kwa nini mguu wa kulia, maana moyo uko kushoto. Kwa nini wasingefanya mguu wa kushoto moja kwa moja ili wafike haraka? Na wakasema hii teknolojia ni kubwa, tutakwambia baadaye. Walipoingiza hivyo vifaa, nikaona mwenyewe kwenye skrini moyo wangu wenyewe na uono unavodunda. Wakanionyesha mishipa ambayo haifanyi kazi. Moyo wangu ulikuwa umeharibika kiasi ya mishipa 5 ambayo haifanyi kazi. Kwa hiyo akasema kwa hatua hii haiwezekani tukaendelea, inabidi twende kwenye hatua ya pili ya upasuaji mkubwa. Hapo ndio ilikuwa ninaogopa zaidi sasa. Mpaka akawa ninasali ile sala ya Yesu kwamba ikiwezekana Bwana, kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kama nipendavyo mimi, lakini mapenzi yako yatimizwe. Nimekaa ile Jumatatu baada ya kutoka kule theater, nimekaa Jumatatu, yani ombi langu tu, Mungu hebu fanya miujiza. Na alikuja jamaa kuniombea na hivi. Lakini kwenye utaalamu kila wakipiga picha, wanapiga picha kila kitu. Kila siku wanapiga x-ray kuangalia mabadiliko, na wakawa wamenipa bed rest ya 100% kwa sababu hali ilikuwa sio nzuri kabisa. Hali walivyokuwa wanaeleza wataalamu kwamba kama ungeendelea tu kushughulika, ilikuwa ni hatua moja nyingine ya hiyo hati iende kwenye ubongo. Basi nikavumilia, nimekaa ICU kungoja hiyo operation ya pili ambayo ilipangwa hiyo Jumatatu wiki iliyopita tarehe 10 na itakuwa tarehe 10 na ngapi? Tarehe 20. Tarehe 20 ya mwezi huu wa 7. Ikafika hiyo Jumatatu asubuhi, waliniambia watanichukua mapema tu saa 3. Na kwa hiyo walikuja saa 2 kunitayarisha na hivi, na wakanichukua tu wa theater, na pamoja na kwamba ni wanasayansi, lakini na wenyewe kumbe wanamtegemea Mungu. Mimi nilikuwa nadhani wanasayansi hawa hawamjui Mungu, hawasali wala hawawezi kujali, lakini nimefika pale theater wakasema bwana, hata kwenye ile operation ya kwanza waliniambia kwamba unapenda uombe mwenyewe au tuombe sisi. Kwa sababu nilikuwa na wasiwasi, nikamwambia ombeni tu nyinyi wenyewe. Kumbe wanasali na wenyewe. Wakasali kwanza, wakanipa dawa za usingizi. Nikawa naona tu kwamba kweli hapa ndio naelekea kuondoka. Nilipopoteza fahamu, kilichoendelea upo kwa sababu ya utaalamu sikuwa naangalia, lakini baadaye kuja kunieleza baada ya masaa 8 ya operation kubwa. Kwa hiyo walishirikiana wote na ni madaktari bingwa wamebobea. Na kitu ambacho nimekiona ni cha ajabu katika hospitali nyingi hapa, madaktari, manesi, wahudumu wote ni vijana. Nimeona mzee mmoja tu, wote ni vijana. Kwa hiyo kwa upande wa utaalamu, wana utaalamu wa kutosha, kwa sababu kesho yake asubuhi baada tu ya kutoka theater ile usiku nilipoamka, wakaniuliza uko wapi, ninaumwa nini, niliwajibu vizuri tu. Kesho yake asubuhi nikapata chai, kitu ambacho sio kawaida kwenye operation hizi zingine.
Na nililazimisha, nilikuwa napenda sana niinuke nitembee. Wakasema subiri, kaa kwanza. Nikakaa, nikaweza kukaa, nikaenda kupata chai, nikaweza kupata chakula, na nimekaa na hiyo hali. Siku ya pili yake nikainuka, siku ya tatu nikaweza kutembea, na baada ya siku 6 nimeweza kupanda ngazi mara 2 bila shida yoyote. Na jinsi ambavyo nilikuwa nimeingia hapa, niliingia na pressure iko juu sana, kama nilivyosema mwanzoni, kwa 175 wameweza kuidhibiti, iko 128 kama ya mvulana kabisa, 128 kwa 20, kwa 80, inafika saa nyingine 110 na kitu kwa 70, kitu ambacho hakikuwahi kutokea kule nyuma. Nimekuja nikapata tena sukari, sukari ilikuwa juu, wakati naingia ilikuwa 19, wakaidhibiti mpaka ikafika 13, ikafika 8. Ilikuja tena katika kudhibiti ikashuka sana mpaka 3, lakini sasa hiyo wameshaidhibiti iko 8.5. Kuanzia jana hali iko vizuri. Kwa hiyo mimi naomba tu ndugu zangu ambao mnapata matatizo kama haya niliyopata mimi, kwanza tujiandae na bima ya afya. Ni jambo la muhimu sana. Mimi sikuwa na bima ya afya kwa kweli, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, sijawahi kuugua maradhi yoyote. Kwa hiyo nilikuwa na haja ya kuwa na bima ya afya ya nini? Lakini kumbe maradhi yanakuja muda wowote, wakati wowote, mahali popote. Naomba tuwe na bima ya afya na pia tuwe na mazoea ya kupima afya zetu, tusiogope, kwa sababu kuna maradhi haya ambayo yako ndani huwezi kuyaona kama pressure, kama sukari. Ni vizuri kupima ili kuanza huduma mapema kabla haijafikia mahali pagumu. La tatu, ninawahakikishia kwa utaalamu huu walionao hapa, huu utaalamu unaweza kupatikana Ulaya. Mimi ni mbishi sana, mpaka kubali kufanyiwa operation niliwauliza maswali mengi kwamba nyie mmeshafanya operation ngapi na wangapi walishakufa na wangapi walipona. Hapa wana 98% ya kufanikisha, ni 2% tu ambayo inapoteza. Ukiangalia hiyo kwa Afrika yetu hii, nchi zetu hizi za Afrika, ambayo inaweza katubabaisha labda ni Afrika Kusini, lakini hawa wengine tunaofanana nao wanatakia na wenyewe waje hapa, na walinipa ushuhuda kabisa kwamba kuna balozi wa Afrika Kusini alipata shida wakati wa mkutano wa SADC. Sasa wakaangalia wanapataje ndege wampeleke Afrika Kusini, au wale madaktari wa Afrika Kusini waje huku. Wakaona ule muda wa kungoja ndege mpaka waende Afrika Kusini na ule muda wa kungoja ndege waje madaktari ni mara 100 wafanyiwe operation hapa hapa, na alifanyiwa na akapona. Kwa hiyo mimi nilidadisi vitu vingi kabla sijaenda kufanyia operation, kwa sababu kwa kweli mimi moja ya sifa zangu ni mbishi, na nikaulizia madaktari waliopo wote ni wabobezi. Kwa hiyo kwa swala la utaalamu, utaalamu upo hapa. Tuishukuru sana serikali kwa uwekezaji mkubwa namna hii. Kwa mfano swala kama hili ingetokea wakati huu, unaenda wapi? Wakati ndege hakuna, anga limefungwa, hata kama una hela zako, unaenda wapi? Lakini vile vile kwa upande wa huduma, huduma ambayo nimeipata hapa, pamoja kwamba sijawahi kulaza kwenye hospitali zingine, kwa kweli ni nzuri mno. Sitofautishi uwepo wangu hapa na kuwa nyumbani, ambacho ni mara chache sana kuipata kwenye hospitali zingine, hasa kubwa kama hizi ambazo zina watu wengi. Napata huduma masaa 24, Madaktari na manesi na wahudumu kila wakati wanakuja, wana mashine mpaka kwenye vitanda. Yaani kwa ukweli, ndugu zangu, tusiogope kabisa, hii huduma ipo. Tuishukuru serikali imeiboresha hii kazi, na tuombe pengine ifungue kwenye maeneo mengine ya kanda kama kule kwetu Mwanza au Mbeya au Arusha, kupunguza msongamano na usafiri. Kitu ambacho nilikiona kikubwa ambacho wanakifanya, wana upendo, wana uvumilivu, wana umoja. Nilikuwa silali mle ICU, lakini wanakuja watoto wadogo wanahudumiwa. Kuna mtu anatakiwa aondoke, lakini anabaki mpaka kesho, lakini humsikia ananung'unika, humsikia amekasirika. Kwa kweli hata kama ni mshahara, mshahara mkubwa zaidi wataupata kwa Mwenyezi Mungu kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Vitoto vidogo vinaugua, ugonjwa wa moyo ni wa ajabu kweli. Hata watoto wadogo wa siku 7, siku ngapi wanapata shida ya moyo, lakini hapo wanahudumiwa. Kwa mimi niwatoe wasiwasi kabisa, na hivi ninavyozungumza nimeshaambiwa kesho wananiruhusu nitoke nje ya hospitali niendelee na kliniki, na kwa sababu niko Nzega itabidi nikae kwanza Dar es Salaam ili waone hali inaendaje ili waweze kuniruhusu. Kwa hiyo nilikuja na mambo yangu tu ya kawaida hapa Dar es Salaam, na shukuru Mungu, naye Mungu naye na vipimo vyake akaleta hili tatizo likiwa hapa hapa Dar es Salaam. Sasa ingetokea niko Nzega, nilikuwa nawatania wahudumu nikasema ningejua tu ni COVID. Na mara nyingi mimi ni mwanasiasa ningekimbilia kwamba nimelogwa kwa ajili ya uchaguzi, lakini kumbe ni maradhi ambayo yapo na anampata mtu yoyote. Nawashukuru sana.